Sports 120.
Hii ni Sports 120 ya TVE. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, baba mzungu. Niko hapa kwa dakika 60 kuhakikisha kwamba tunazungumza michezo, na leo hii nimekuletea ngumi jiwe. Hassan Mwakinyo all the way from Tanga, niko naye hapa ndani ya studio za TVE tukijaribu kupiga naye story za hapa na pale, na nimepata taarifa kwamba unapomzungumzia Hassan Mwakinyo kwa sasa nazungumza kama moja kati ya maboss, watu ambao wanamiliki kampuni hapa nchini Tanzania. Kampuni gani hiyo, Mwakinyo? Kwa nini limewahi kuja mapema wazo la kuanzisha kampuni?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kupata nafasi leo ya kuja EFM, nashukuru nafasi ya kuonana na wewe miongoni mwa watu ambao naona wananipigania sana kwenye mitandao.
Ndio kabisa.
Mwakinyo Pros ni kampuni ambayo lengo na dhamira yake ni kuikwamua boxing ya Tanzania kwa watu ambao hawajiwezi, yani kwa maboksa wachanga kufikia katika zile level ambazo sisi tupo, au kama watakuwa wapo ambao Mungu atawapa hatua ya kufika zaidi ya tulipo sisi, lakini bila kupitia changamoto ambazo tumezipitia sisi mpaka kufika hapa.
Ndio.
Kwa hivyo ni kampuni ambayo ni kama series inaenda, yani kadri ninavyozidi kwenda na kwenda nayo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata Mwakinyo wengine, lakini pia kusaidia watu ambao walikuwa na ndoto za boxing na hawakuwa na usaidizi aidha ndani ya mkoa wangu, nje ya mkoa wangu au sehemu yoyote, lakini ndani ya Tanzania na baadaye itakuwa ndani ya Afrika yote.
Kwa nini umeamua kuja na kampuni ambayo itaenda kunyanyua sasa wale mabondia ambao wachache, mabondia wachanga, mabondia ambao wako kwenye mazingira magumu na haikuwa kitu kingine?
Kwa sababu boxing ndio career yangu, ndio maisha yangu. Alafu tunapozungumzia boxing ni mchezo, lakini ni mchezo ambayo unahusu unagusa hisia za maisha ya kweli ya mtu binafsi. Sasa kuna wakati maboksa wadogo hawa wanataka kufika sehemu fulani. Mimi ninapoizungumzia boxing ina maana mimi nimepitia hatua zote hizo. Hakuna kitu kinaumiza kama promoter anakupa pambano, unajiandaa kwa sababu ya pambano, alafu imebaki wiki moja tu anakuambia pambano hakuna. Wakati huo umejiandaa, huku maandalizi yalikuwa mabovu, ulikuwa unashinda na njaa wakati mwingine kwa sababu ya kufocus pale. Wengine hawapigani kwa sababu ya hela, lakini anaamini ile pambano ndo njia ya future yake kufika anapotaka kufika siku moja. Kwa hiyo namna gani unakuwa unamkata steam, namna gani unakuwa unamchosha, namna gani unakuwa unamkatisha tamaa. Wenzetu Ulaya ikitokea vile, boxer anakuwa na mtu wa kumtengeneza kiakili ili asimtoe katika njia. Huku tunatelekezwa, hakuna mtu wa kukwambia. Sasa at least promoter au promotion inapokuwa inasimamiwa na mchezaji mwenyewe, anakuwa anajua namna gani boxer anaumia anapokosa nafasi ya kupigana, alafu ikiwa tayari ana utayari ule. Kwa hivyo kutakuwa na utofauti kati ya mtu anayefanya kazi kama kazi kupata hela kupitia boxing na sisi kufanya kazi kama promotion, lakini kunyanyua boxer wengine, lakini pia kujali changamoto zao na maumivu wanayoyapitia kuelekea katika safari zao. Lakini pia kama mtu pekee ambaye nimeona Tanzania ina vipaji vingi sana vya boxing, kuna watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hivyo ni njia ambayo inapitika kwa sababu wapo waliopita tumeona, waliotutangulia, na sisi tupo na wenzetu waliokuwa nyuma wanatuona, na naamini wao wanaweza kuwa zaidi yetu sisi, lakini kama tutakuwa tunasapotiwa, na ndo hii ndo dhamira ya Mwakinyo Pros.
Ukijaribu kutazama tangu umefungua kampuni yako ambayo msingi ni kwenda kusaidia mabondia ambao hawana uwezo, wako kwenye mazingira magumu, una timu ya watu wangapi kuhakikisha kwamba unaweza kuwafikia watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania na kuwapa nafasi kama kusudio lako linavyodai?
Timu ya wachezaji au ya watu unaowafahamu?
Timu ya watu ambao unawatumia kwenye kampuni yako kuweza kuwapata au mabondia na kuweza kuwa train.
Mimi na klabu ambazo nilikuwa nikizifanyia mazoezi ambazo zina maboksa wengi, hizo ndo ninazozijua. Kwa hivyo kutokana na udogo wa uwezo wangu katika hili nilolianza, nitashika wale ambao nitakuwa na uwezo nao kwanza, kwa sababu ndio safari imeanza, alafu baadaye nitaweza kuja kuwafikia wengine zaidi. Lakini na boksa wasiopungua 40 wanafika, wote wako Tanga, na wote naamini naweza kuwasaidia kwa nafasi yangu ndogo, lakini nataka kumsaidia mtu ambaye tayari ameonyesha kuwa ana utayari huo wa kusaidiwa.
40 wote wanatoka Tanga.
Kuna wengine unaona kabisa ana moyo mgumu wa kuweza kufika hata sehemu ambazo Pengine wewe hujawahi kufika, lakini uwezo wake haumruhusu kufika pale, uwezo wake haumruhusu kukabiliana na watu wale. Kwa hivyo lazima apate muda mtu wa kufanya mazoezi vizuri, focus pale, yani at least ukiwa unamwangalia unasema huyu mtu nikimweka sehemu watu wataamini kweli hichi kipaji kilikuwa kipo sehemu hakionekani, lakini mtu uwezo anao. Lakini pia tupate nguvu ya kuweza kufanya haya, lazima tupate wawekezaji, yani waje kutupa nguvu ya kuweza kuwashika hao ndugu zetu, kuweza kuwafikisha safari zao. Mimi na malengo makubwa na boxing ya Tanzania na ya Afrika, lakini kama Mungu atanifikisha pakubwa kama ambavyo nawaza kufika au naota kibinadamu, lakini asiponifikisha wengine tuweze kuwafikisha, lakini tukiwa tayari tuna nguvu, kwa sababu nguvu yangu mimi ni kadri ninavyozidi kuwa mkubwa, ninavyozidi kusogea, ninavyozidi kupata nafasi ndio niweze kusaidia watu. Ikitokea sijapata nafasi, tutawaachaje hao? Wakati tayari tusipofanya sisi hakuna mwingine ambaye anaweza akatoka, kwa sababu mabingwa wamepita wengi, lakini hatujawahi kuona mtu alisubutu akafungua kampuni akasema labda lengo lake ni kufanya kitu fulani. Kwa hivyo hiyo ndio dhamira yangu, lakini pia tupate wawekezaji wa kweli kama tunavyozungumzia Simba na Mo Dewji, tuizungumzie Mwakinyo Pros na mtu fulani as AFM au nani nani, ambao itakuwa ni partnership permanent kwa ajili ya kufanya lile jambo kwa nafasi yao.
Huyo ni Hassan Mwakinyo ambaye tuko naye hapa ndani ya Sports 120 ya TVE. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, baba mzungu. Tuko hapa, dakika ni zile zile 60. Hauendi popote, tuko hapa kuhakikisha kwamba boxing ya Tanzania nayo pia inapiga hatua. Kuna kitu kimoja umewahi ukalala hivi ukitazama kwenye boxing industry ya hapa, boxing industry ya hapa nyumbani, ukasema hiki kinapaswa kuwa kitu cha kwanza cha kukibadilisha na kukiboresha zaidi?
Vitu viko vingi na inawezekana wanaokosea wanajua au hawajui kama wanakosea, lakini yote ni kutokana na uhaba wa event na tunapopata nafasi. Unajua, kwa mfano kama mimi naamini nikipata nafasi ya sponsor kunipa nguvu naweza kufanya kitu cha tofauti. Wakati mwingine mtu hukosolewa kwa kufanyiwa bora zaidi, lakini sio kwa kuambiwa. Yaani kikifanywa kile bora zaidi, kikimwingia ataona kweli ilikuwa. Sasa mimi nimesafiri, nimecheza mapambano international mengi, nimeona utofauti wao kule, kuna vitu vingi kule wanafanya huku hatuna. Lakini kwa mfano wewe unakuwa promoter, nikija kwenye game yako siwezi kukupangia cha kufanya kwa sababu wewe tayari uko kwenye mipango yako. Lakini mimi nitakapokuwa mimi najua nini cha kufanya kutokana na vile nilivyoona kule. Kwa hivyo kama nitapata nafasi ya kufanya bora, kitawafundisha wale ambao wanafanya sio bora, ili wote tukawa bora katika uhalisia mmoja, lakini kwa kufanya, sio kwa kusema, kwa sababu kusema inaweza ikaleta maana tofauti au mtu akakutafsiri tofauti. Kwa hivyo naamini sana katika kufanya, na ndio maana nalilia uwekezaji ili kuweza kupata nguvu ya kuweza kusimamisha event kubwa ambazo zitatoa at least, tukizungumzia 2030 huko, kama Mungu atatupa umri, tuwe na mabingwa wa dunia kutoka Tanzania.
Bado boxing kwa kiasi fulani unazungumzwa kama ni mchezo ambao ndani yake kuna michezo yenye tafsiri ya uhuni uhuni ambao unaendelea. Watu wanapigana, hawapewi pesa zao. Mapambano kama ambavyo umesema, mtu anajiandaa baada ya siku mbili, umeahirisha. Unadhani anawakwamisha kiasi gani kuwanyima imani kwa watu ambao ni wawekezaji, pengine wangetamani kuweza kuwekeza, lakini bado wanatazama boxing ni kama bado haijawa safi kibiashara zaidi?
Moja ya sababu kubwa naweza kusema ni ma sponsor au wawekezaji wengi wa mchezo wa boxing ni wachache ambao kwenye dhati ya moyo wao ni kufanya jambo lifanikiwe, wafanikiwe vijana wao. Wengi wanafanya ili wapate. Kwa hivyo ikitokea nafasi kakosa yeye na wewe umekosa au hakuangalii tena. Kwa hivyo tunahitaji tupate sponsor au promotion ambayo itakuwa na wachezaji wenyewe kama tunavyofanya Mwakinyo Pros. Ina maana sitohitaji kitu kwamba boxing inisogeze, lakini najua mimi nimepitia changamoto ngapi na watu wanafeli wapi. Kwa hivyo naamini hiyo ndio njia sahihi, kwamba lazima tupate mtu ambaye atakuwa na maumivu ya boxing, ambaye atakuwa amejitolea kwa moyo kuisaidia, sio lengo la kupata kuja, lakini kwanza kuisaidia. Yani lengo lake iwe ni kusaidia, sio kufanya biashara ya boxing, kwa sababu hiyo ndio inafanya boxing inaonekana mchezo wa kiuni, kwa sababu huwezi kumfanyisha mtu mazoezi miezi miwili alafu pambano hakuna au umlipi. Baadaye kinachotokea nini?
Anakupiga ngumi. Kwa hiyo inaonekana maboxing hawana akili, inaonekana labda hawana discipline, lakini kumbe boxing ni hisia ya mtu mwenyewe. Yaani unaweza kukuta maboksa wote wakubwa duniani hamna ambaye alizaliwa kwao babake ni waziri au mbunge. Ina maana ni watu wametoka katika maisha duni. Kwa hiyo yale maisha duni yao ndio yamefanya mtu kakaza mpaka kufika pale alipo. Kwa hivyo sasa unapofanya vitu vingine kinyume, ina maana unaingilia maisha ya mtu pengine vile anavyofanya, lakini nyuma kuna familia yake inamtegemea, kuna vitu kibao anatakiwa visimamie, ndoto yake ni ile boxing ambayo hela yake ndo umefanya vile. Kwa hiyo huwezi kuepusha hiyo, lazima atakudhuru tu katika aina yoyote. Kwa hivyo lazima tupate watu ambao ni wawekezaji, watakuwa na dhamira, lakini pia wasimamiaji wawe na dhamira ile ile, sio biashara. Hiyo tunaweza tukavuka.
Imewahi kutokea kwenye career yako ukakutana na changamoto hii ya mapromota, umeitwa kwenye pambano halafu unashuka chini, mtu amepotea?
Nyingi sana na nimedhulumiwa sana, lakini sina haja ya kushtaki kokote kwa sababu ni imani yangu. Unajua sisi watu wa pwani bwana tuna kitu kimoja juu ya kuwa kuna mikataba na nini, lakini tuna utu sana. Umeona? Utu tunaamini una nafasi kubwa sana kuliko nini. Hata mimi na meneja wangu tunaaminiana sana. Yaani maana ya kuaminiana kwamba mfano meneja anaweza akawa na hela zangu mimi milioni 5 au milioni 10, akiwa na shida ya shilingi 10,000 anipigia simu, bwana Mwakinyo, mimi nataka kuchukua 10,000 katika hela yako. Sio kama hawezi kuniambia bwana nilichukua 10,000, lakini ule ni utu, ule ni ubinadamu. Kwa hivyo sisi watu wa pwani tunayo hiyo sana, na ndio baadaye inatukost. Kwa hivyo walionidhulumu mimi nilimshtakia tu Mungu nikaacha, lakini maumivu niliyoyasikia nilipata mtu wa kuniambia bwana Mwakinyo, tuna safari ndefu, usipanic, usifanye nini. Kuna mtu anapitia maumivu yale, hana mtu wa kumwambia yale maneno niliyoambiwa mimi, inamtoa katika mchezo kiasi gani. Kwa hivyo bado tunahitaji kupata promotion ambayo itajali yani nafasi ya bondia, heshima ya bondia na future yake. Kwa hivyo ujue unamsaidia, lakini lengo lako la kumsaidia kumtoa wapi umfikishe wapi.
Hii ni kama mara ya pili hivi mimi napata nafasi ya kufanya mahojiano na wewe. Mara ya kwanza tulifanya kwenye Sports HQ kwenye radio pale EFM kama miaka miwili hivi ya nyuma. Tumekuja tumekutana tena kwa mara nyingine, na moja kati ya vitu ambavyo nakupongeza, umekuwa ni mtu wa time. Tukikubaliana tunafika saa 4, unafika saa 4, tunataka tushoot saa 7, unafika saa 7.
Asante sana.
Wako watu ambao wanakutazama Mwakinyo kama mtu mwenye mjivuni hivi, yani mtu mwenye maringo hivi. Unadhani hii inasababishwa na nini zaidi watu kukuchukulia kwenye mtindo huo?
Mimi nadhani kibinadamu huwezi kuwekea mipaka ya akili ya mtu asifikirie anachotaka kufikiria. Lakini watu wengi wanaonijua mimi, ukiwaambia niko hivyo hawawezi kukubalia. Lakini tu jambo jingine, ukishakuwa katika hali fulani, yani iwe ni cheo, ni ukubwa, ni nafasi, kila utakavyojiweka bado wewe utakuwa unakwaza watu. Ukisema usiongee, hapendi kuongea, anajiona anaongea, anajiona mkubwa, akiongea anajiona, akiongea anaongea kwa fahari, anaona yeye ndo anavaa vitu vizuri. Kwa hiyo hiyo ipo tu, wanasema kuwaridhisha binadamu ni mwisho usiofikwa. Kwa hivyo inabidi kuna wakati kubaliana na yote, kwa sababu hata mimi kuna watu hawako sawa kwangu na sikuwafanya chochote, lakini ni vitu tu vimeumbwa ndani yetu binadamu. Yaani wewe kuna mtu hajawahi kukufanya chochote kwenye maisha yako, lakini umuelewi tu, akitajwa, mimi simuelewi yule jamaa. Hajawahi kukusalimia, hajawahi kukuomba, hajawahi kukufanya chochote. Kwa hiyo ni vitu tumeumbwa wetu kibinadamu kikawaida. Kwa hivyo kuna wakati unabidi kuvivumilia na kujua nafasi yako na karia yako na jamii na kutazama vipi na namna gani ya kuviepuka, lakini hiyo ipo tu, haiwezi kuepukika. Lakini mimi sio mtu ambao watu wananichukulia, kwa sababu pia kitu kingine kwa bahati mbaya ambacho tunacho Watanzania wengi watu hupenda kumezeshana sumu, yani kupandikizana chuki, ndivyo tunavyoishi. Lakini baadaye watu wataelewa, kwa sababu ukweli unachukua muda mrefu sana kuja kudhihirika kuliko uongo.
Tuko kwenye dunia ya mitandao ya kijamii. Unadhani mitandao ya kijamii imechangia kwa kiasi gani kuweza kukuza boxing hapa nchini Tanzania?
Kwa kweli sina utaalamu nalo hilo, kwa sababu labda niseme sijui dhamira za hao wanaoni nini, lakini watu wa habari wanajitahidi kwa nafasi zao kufanya boxing kuzungumzwa kwenye masikio ya watu, maboksa kuonekana wanafanya vizuri. Yani at least mtu ukiwa Tanga au ukiwa Morogoro au ukiwa Dodoma au sehemu yoyote, ukisema mtu fulani watu wanajua umemzungumzia bondia fulani. Kwa hiyo ni hatua kubwa tulipofikia, kitu ambacho mi pambano langu la kwanza kushinda ilikuwa 2015 16, Nimerudi mtaani, nimekuja kupokelewa na mwenyekiti wangu wa mtaa, kitu ambacho sasa hivi mpaka mkuu wa mkoa anasimama. Kwa hiyo sio watu wadogo.
Hii ni Sports 120 ya TVE. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, niko na Hassan Mwakinyo. Tunajaribu kupiga story hapa zinazohusiana na mchezo wa box, mchezo wa ndondi hapa nyumbani Tanzania. Mwakinyo, tangu umecheza pambano la kwanza na ukashinda, na leo hii unapoitazama boxing hapa nyumbani Tanzania, unadhani tumepiga hatua kwa kiasi gani?
Tumejitahidi, niwe muwazi katika hilo, tumejitahidi sana. Nawashukuru sana Azam kwa moyo wao wa kusema tuna dhamira, yani ni biashara lakini tuna dhamira ya kuisimamisha boxing ya Tanzania kufika.
Wakati ukikua, ni bondia gani mzawa hapa nyumbani Tanzania ambaye ulikuwa unamtumia wewe kama role model wako?
Mabondia wako wengi, lakini sikuwa napendezwa na lifestyle zao. Sitaki kuwataja majina ili isionekane kama labda mimi ni bora kuliko wao, lakini nilitamani siku moja kuwa professional boxing ambaye itakuwa ni professional boxing akiwa ulingoni, lakini anaweza kufanya vitu vingine na watu wengine, yani boxing yake isiingie mpaka mtaani. Hicho ndo kitu ambacho nilisema kama Mungu atanifikisha safari yangu ya boxing, kuna siku nitakuwa professional boxing ambaye naweza kufanya biashara nyingine na watu wengine bila kuleta ngumi ngumi.
Unamaanisha nini unaposema unaleta ngumi ngumi mtaani?
Yani kwamba tumekosana, hatujalipana, nitatafuta namna ya kunilipa, lakini sio kukupiga ngumi kwa kuwa mimi napigana ndo dawa ya wewe kunilipa. Nilikuwa nataka kutoa hiyo, nilikuwa nataka kutoa uaminifu wa kwamba mtu hawezi kukupa kitu chake kwa sababu anajua tu utamchenchea, utampiga na hali yake, hela yake utakuwa umekula. Kitu hicho nilikuwa nataka kutoa. Kwa hivyo maboksa walionifanya nitamani boxing ni wengi sana kwa Tanzania, kuanzia mkoani kwangu Tanga mpaka humu Dar es Salaam, legend ambao wamepita wakubwa wakubwa, ndivyo. Lakini Ulaya sikuwa na bondia ambaye nilikuwa namwangalia sana kama Roy Jones. Nilikuwa napenda aina ya uchezaji wake ambaye sasa hivi hapigani tena, lakini baada ya Roy Jones kuacha boxing namtazama Terence Crawford kama role model kwa sababu ni boxer ambaye ana maisha makubwa, ana nafasi kubwa, lakini ni boxer pekee ambaye kwenye Instagram yake hujawahi kuona kapiga picha kashika hata $100. Namna gani ana discipline na hela, ana discipline na watu wake, lakini ni tajiri ambaye anaishi sehemu aliyozaliwa, kwa maana ya kwamba changamoto za watu wake wa mtaani za kila siku ndo zinazomfanya asiridhike yeye katika safari yake ya kuona kwamba bado anahitaji kufika sehemu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimekipenda kwake kuanzia maisha ya ulingo mpaka ya nje ya ulingo.
Inaweza ikawa ndio sababu ambayo inakufanya wewe uendelee kubakia Tanga.
Sio sababu hiyo pia, lakini pia inaweza ikawa ni sababu, japo dhamira zinatofautiana. Mimi naamini riziki inakufuata popote tu kama ikiwa Mungu ameiandika ya kwako. Kuna wadudu fulani wanakaa kwenye magogo wale, unaweza ukalipasua gogo halina tundu kwa katikati, lakini ana afya, analetewa nini pale? Hiyo ipo tu imani yangu mimi, kwa sababu mimi naishi sana na imani. Lakini pia pale ni sehemu ambapo nimekulia. Kwa hivyo nikikosea, kuna wakati kuna watu wananiambia bwana, mdogo wetu hapo umekosea. Hawaniambii kama Mwakinyo, wananiambia kama yule mdogo wao wananijua, bwana hapo umekosea, una haki ya kumwomba msamaha yule bwana. Hivi sawa kweli. Lakini kuna sehemu ukiishi kwa nafasi yako wewe unaweza ikawa unapiga mswaki na bia, lakini pia watu wanakusifia, ai bwana noma sana staili yako, lakini kumbe ndo wanakuharibu. Kwa hivyo ile nimeona mimi inanijenga zaidi, kwa sababu bado naishi kama mtoto wa nyumbani na bado kuna watu ambao waliweza kunifikia, wananifikia watakapoona kuna kitu hakiko sawa.
Una mtazamo gani kwa watu ambao wanaamini kwamba huwezi ukapiga hatua yoyote bila kuwa unaishi Dar es Salaam?
Ni kufuru kwanza kuamini katika binadamu. Mimi naamini sana katika Mungu, na kama sio Mungu leo nisingefika hapa. Juu ya kuwa nina jitihada, juu ya kuwa nina kila kitu, lakini tayari Mungu alishaniaminisha nina moyo wa kuweza baada ya kuniwezesha nilivyoweza kuvifanya. Kwa hivyo sikati tamaa kwa sababu naamini Mungu yupo. Lakini kama inatokea siku Mungu atakufa, ndio siku pekee mimi nitakata tamaa ya kutofanya chochote, lakini sio kwa watu kusema au kwa watu kusema kama kuna watu wanaishi Ulaya mpaka leo, lakini mtu anarudi Bongo huku hamna chochote alichokifanya. Kule si ndio Ulaya bwana? Watu wanapigania leo waishi Ulaya, na kuna watu wanaishi Ulaya hata kununua shati mtu hajawahi, analala nje. Kwa hivyo ni riziki tu. Kwangu mimi naamini ni riziki, lakini ukawatanga ukaipata ni wakati tu.
Unaweza ukawa Tanga ukaipata, ukawa Dar es Salaam ukaipata.
Yani kitu ambacho naamini sana ni unapomuomba Mungu kupata kitu, ile jitihada yako ishindane na yale maombi. Mimi naamini sana katika hivyo. Kwa hiyo naamini tu wakati wangu ukifika, Mwenyezi Mungu atanipasisha, labda niwe sio katika watu ambao walipangiwa kupata katika ukubwa huo.
Nimepata taarifa kwamba tarehe 3 Siku ya Ijumaa utakuwa na tamasha hapa, kuna ndondi zitaenda kuchapwa.
Ijumaa, naam.
Taratibu zimekaaje?
Mpaka sasa management yangu imesimama vizuri kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, Mwakinyo Pros ndio pambano imelisimamia lenyewe, yani kampuni yangu imesimamia lenyewe hili pambano kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya kwanza kuleta bondia mkubwa. Kitu pekee ambacho Watanzania hawakijui katika mapambano yangu yote tangu nianze boxing, pambano la kwanza kucheza na mtu mwenye rekodi kubwa Uingereza, ile ambayo nilishinda, na hili ni la pili kwa watu wote niliocheza nao, kwa sababu huyu jamaa rekodi yake ni kubwa zaidi ya yule alokuwa Uingereza. Lakini pia amepigana na watu wakubwa sana ambao huyo mtu ambaye mimi namtazama kama role model wangu, yeye amewahi kupigana naye. Kwa hivyo pia itanifanya kujipima uwezo wangu mimi na wake jamaa uko kiasi gani, lakini pia nguvu yangu iko wapi, njaa yangu iko wapi. Vitu vingi natamani kuviona kwake, japo naamini ana nafasi kubwa, naamini sio mechi rahisi kwangu, lakini nimejidhatiti kupigana na nauona ushindi kwenye macho yangu. Kwa hivyo naamini tutapigana, yani tutapigana kuliko ilivyokuwa kawaida, yani tutapigana kuliko akili yake ilivyokuwa tayari kuja kupigana.
Unakwenda kupigana na nani? Nataka mtazamaji wa Sports 120 aweze kufahamu.
Anaitwa bondia anapigana naye anaitwa Julius Indongo. AKA yake anajiita The Blue Machine. Yeye ni asili yake ni Namibia, lakini anaishi Marekani na amepata sponsor Marekani baada ya kufanya vizuri katika pambano lake la Russia, akachukua mikanda mitatu mikubwa ya kidunia. Kwa hivyo amepata sponsor, anaishi kule. Lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hiyo, kwa sababu nimepata nafasi ya kupigana na bondia ambaye ana rekodi kubwa, lakini ameheshimu kuja kupigana na mimi, kwa sababu siamini kama ni mimi peke yangu ndo nilikuwa na hamu ya kupigana naye. Kila mtu naamini alikuwa na uwezo wa kupigana naye, sio kama mimi ni bora kuliko wote, lakini rekodi yangu na mimi imempa hamu ya kuona kama akipigana na mimi akishinda atapata kitu, kama ambavyo mimi naamini nikishinda kwake nitapata kitu. Kwa hivyo naamini ni pambano la kihistoria sana katika Mwakinyo Pros kwa ufunguzi, lakini ni pambano pia la kihistoria katika karia yangu ya boxing, lakini pia zitapigwa, yani sio kawaida, sio kawaida.
Naitwa Athmani Idi Chuji, former player Simba, Yanga, national team player. Leo nimekuja kuwaletea best 11 yangu ya wachezaji loko ambao wanacheza ndani. Tukianza na goalkeeper. Goalkeeper Josephat Katabi, sidhani kama watu wanamjua, ambaye nimempanga namba 1 kwa sababu Josephat Katabi ni mtu ambaye alikuwa akicheza tunakuwa tunajiona kama sisi tuko 12. Cha kwanza kabisa footwork yake, umahiri wake, anapokuwa anawaelekeza kule, pindi anapokuwa anawaona nyie. Namba 2 Saidi Gabeza George. Mtaja Saidi Gabeza George kwa sababu gani? Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni fullback mmoja ambaye anaweza sana, ambaye alikuwa akitaka kufanya maamuzi yake anafanya maamuzi sahihi na kwa muda sahihi na wakati sahihi. Namba 3 Jile Andrew Norman. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ukimzania yeye sie, lakini ukimzania ndiye kumbe sie. Lakini mtu ambaye alikuwa anajua sana mpira na alikuwa anafanya sana maamuzi kwa wakati sahihi, naye alikuwa ni chachu sana ya kupata ushindi katika timu yote ambayo alikuwa anacheza naye. Namba 4 ni Sadiki Bigambo. Sadiki Bigambo haina shaka Watanzania wenyewe wanajua kwa umahiri wake wa central defender. Namba 5 Jafari Awadhi. Jafari alikuwa ni mtu ambaye mahiri sana katika mipira ya juu, mipira ya chini, kiasi kwamba naye alikuwa na maamuzi ya sahihi. Namba 6 mimi mwenyewe Chuji. Siwezi nikajisemea kwa sababu najijua mwenyewe jinsi nilivyo. Namba 7 Bantu Admini. Bantu Admini alikuwa ni mtu ambaye ana chachu kubwa sana katika kupata ushindi, na alikuwa akiamua kufanya la kwake kwamba kuisaidia timu analifanya na linakuwa kweli. Namba 8 Shabani Kisiga. Shabani Kisiga alikuwa ni mtu sahihi, ni mtu ambaye muda na wakati sahihi huwa anafanya kile kitu sahihi. Namba 9 nampa Monja Liseki ambaye nimemshuhudia na nimecheza naye. Ni striker ambaye alikuwa katika mastriker, kusema striker leo unakutana naye unajua kuna balaa. Mwingine Godfrey Kikumbizi anacheza namba 10, naye ni type moja kama Monja Liseki. 11 mjomba wangu Mrisho Alfani Mazuri yake nadhani kila mtu anayajua. Ilikuwa ni mtu wa kurahisisha sana yani. Uzuri wake ulikuwa kwenye kufika mapema kwenye eneo la tukio, na alikuwa ana uwezo wa kurahisisha kile ambacho nakitaka naye ndo kweli anakifanya yani. Zaidi ya hapo, hiyo ndo best 11 yangu kwa siku ya leo.
Sports 120.
Mwakinyo, huko mtazamo kwamba mabondia wanapokuwa na kampuni zao na kampuni ndio zinaandaa fighting za kwao, ni kama Mwakinyo anakwenda kushinda hii game yani kabla haijaenda kwenye ring kabisa.
Tafsiri kwenye fikra za watu huwezi kuibadilisha, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kipawa chake cha kuona. Wewe ukijua watu wanajua zaidi yako. Lakini tu boxing watu wanabidi waifuatilie ndio waweze kuisemea. Kwa mfano mimi sasa hivi kwenye renki nina nyota 4 ya boxing, sawa, ambapo mtu naenda kupigana naye mimi ana nyota 3.5, lakini mimi ni namba 24 kidunia, yeye ni namba 43. Kwa hivyo mimi nimemzidi nusu nyota, lakini yeye kanizidi kuwa ameshika mikanda mikubwa kuliko ambayo mimi sijawahi kuishika. Yani mikanda ambayo mimi naiota yeye tayari ameshika kwa nafasi yake. Ikitokea nimepoteza pambano kwake, siwezi kushuka renki kwa sababu bingwa kapigwa na bingwa. Renki ziko sawa. Yeye akitokea kashuka kwangu alikadhalika, na ndio maana amekubali kuja kupigana kwa sababu anajua kabisa nikishuka nimeshuka kwa bingwa ambaye rekodi yangu iko sawa. Haitoshtua sana dunia kuliko angekuwa amepigwa na mtu ambaye ana nyota 1 au ana nyota 2. Ingekuwa ni kashfa, ni fedhea katika renki zetu za boxing. Kwa hivyo mimi ni pambano ambalo nina shida nalo sana zaidi kwa sababu mimi sijashika mkanda wa dunia wowote mkubwa, bado nina hamu hiyo. Lakini yeye tayari ameshashika mataji ya dunia, anajua thamani yake ilivyo. Pambano la kwanza amecheza na Terence Crawford, amechukua dola milioni 2. Ni hela ambayo mimi naiota tu usingizini, sijawahi kufikiria kama nitakuja shika katika maisha ya boxing. Kwa hivyo mimi lazima nishinde. Yaani watu wakisema nitashinda, nitashinda kwa sababu nitapigana kadri ya uwezo, kwa sababu ni nafasi ambayo nikipoteza siwezi kuipata tena katika wakati mwingine wowote. Sio tu Tanzania, hata ingekuwa kwao ilikuwa ni lazima nishinde kwa sababu ndio kufanikiwa kwangu.
Haya, huyo ni Hassan Mwakinyo ambaye anakuambia lazima aende akashinde. Watu ambao wamekuwa kwa watu
Lakini kitu chengine tu cha kizushi, yani kuwa promotion yangu imeandaa hiyo pambano haimaanishi kama management yangu tutamchangia yule, nitapanda peke yangu tu ulingoni.
kwa management itabakia huko, anakwenda ulingoni.
Itakuwa nje tu, itakuwa nje. Pale kama kaburini tu pale. Pale kama kaburini tu. Atakuja shehe atakufanyia dua alafu atakuacha. Wewe tuna mazoezi yako. Kwa hivyo watu watoe kabisa katika zana hizo.
Watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Hassan Mwakinyo, kuna kipi kipya watu wakitarajie kwenye ndondi zako hizi ambazo zitakuwa zinafanyika hiyo kesho?
Kitu kipya ni kwamba mimi kila ninapomaliza pambano huwa najiangalia nimechezaje, nimekosea wapi, nifanye nini kuwa bora zaidi. Ili pambano lilikuwa lifanyike likahairishwa na promotion fulani ambayo sikupenda kuitaja jina, lakini kwa kuwa sikutaka kupoteza hii nafasi ndio ikabidi Mwakinyo Pros tuamue kulisimamisha wenyewe. Kwa hivyo naamini nimekuwa bora mara mbili ya pale lilipokuwa lifanyike. Kwa hivyo kitu ambacho watu wakitarajia watanikuta tofauti kabisa, kama ambavyo yeye atanikuta tofauti na anavyonifikiria.
Kuna bondia anaitwa Twaha Kiduku, mnafahamiana?
Unafahamu?
Kumekuwa na kiu kwenye mitandao ya kijamii, mtaani pia, watu wakitamani kuona pambano la Twaha Kiduku pamoja na Hassan Mwakinyo. Una utayari wa kiasi gani kukabiliana na Twaha Kiduku?
Mimi labda nikuulize swali ndani ya swali. Yaani tangu kuanza karia yako ya kujitambua kimaisha, kusema hichi kizuri, hichi kibaya, uliona nani amewahi kufanikiwa katika kuwaridhisha watu? Nani aliwahi kufaulu mtihani wa kuwaridhisha watu?
Sijawahi kukutana na huyo mtu yani.
Tuendelee na maongezi mengine.
Turudi hapa hapa yani. Kuna V8 ndio kwenye mitandao ya kijamii imewekwa na watu wanachokihitaji ni utayari tu wa Hassan Mwakinyo.
Siko tayari, ifahamike hivyo, siko tayari kwa sababu hakuna, mimi tangu naanza boxing sijawahi kuona duniani mabondia wanagombania gari.
Kwa nini?
Sijawahi kuona, sijawahi kuona. Na kila mtu ana future yake bro. Mi future yangu sio magari. Yaani sina future na magari kabisa. Na hata Nilipokuwa napigana mimi ndoto zangu ilikuwa ni kuwa world champion. Unapokuwa world champion utapata hela za kujenga nyumba, za kusaidia, za kuoa, za kufanya kila kitu, na magari utakuwa na kiwanda cha kuyatengeneza. Kwa hivyo na kwazika sana kama binadamu kuona mtu ananipunja heshima yangu. Yani kama ningekuwa lengo ni kupigania hayo madude, sasa hizi nadhani ningekuwa nayo hata 10. Kwa sababu sidhani kama watu wanashindwa kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu sio focus yangu, sio future yangu. Kama watu wana hamu ya kuniona kwenye magari yao wataniona nikiendesha, kama ndo focus yao watu kuniona kwenye magari yao, lakini mimi focus yangu sio magari.
Ikitokeza unawekwa mzigo, inawekwa pesa.
Sitaki kusema hivyo. Na kwanza ieleweke, kwanza ieleweke kitu kimoja.
Yaani ikitokeza kuna mtu anaweka dola 50,000 zimewekwa mzigo kwako.
Mimi ninapokuwa nasema sitaki kupigana na bondia wa ndani, haimaanishi eti mimi ni mkamilifu au siwezi kupiga yoyote. Rekodi niliyokuwa nayo mimi hapa kwa Afrika ni namba 1. Yaani kitu pekee kitakachonishawishi mimi kupigana na mtu ni mtu at least awe amekaribia rekodi yangu. Kama Indongo niseme bingwa anapigana na bingwa, nikipigwa nimepigwa na bingwa, dunia haishangai. Unanisoma? Alafu kule ninapotaka kwenda ndo kuna mafanikio makubwa. Kwa mfano juzi Manny Pacquiao alikuwa na fight na jamaa anaitwa Errol Spence.
Hii amepigwa.
Imekuwa postponed. Kapewa mshikaji wiki moja kwenda kwenye fight. Jamaa kapigana na Manny Pacquiao, hela aliochukua yule jamaa, nimeota mimi. Sijalala siku nzima, kichwa kinaniuma nafikiria ile hela. Yaani kwamba zile V8 unaweza uka umezitengeneza wewe zikawa kama ni baskeli za kupelekea watoto yatima shule. Unanunua V8 nyingi katika hela aliyoipata. Sasa mimi nawaza maisha makubwa, unakuja kuniambia, yani mtu kama anakuwa ananikosea adabu, yani akiniambia hivyo ni swali ndio, ni watu wana shauku, lakini kwangu mimi ni makosa kwa sababu mimi si focus kwenye magari.
E bana, nyie ambao mnataka pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo, acheni kumkosea heshima Hassan Mwakinyo. Hayo ni maneno yake ambayo amezungumza hapa ndani ya Sports 120 ya TVE. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, bado niko na Mwakinyo hapa tukiendelea kupiga michapo ya hapa na pale.
Lakini pia kitu kingine, mimi simdharau.
Naam. Kabisa.
Watu wasifikiri tofauti. Mimi simdharau. Yani yeye ni bora kwa nafasi yake, mimi ni bora kwa nafasi yangu. Kitu kingine, boxing ni mchezo ambao unagusa maisha ya mtu halisi. Yani anachokifanya mtu ulingoni ni kile ambacho anakihisi kwenye moyo wake na anachokutana nacho mtaani. Umeona boxer gani duniani ana msemaji? Hakuna. Boxing unajiongelea hisia yako mwenyewe. Hamna boxing ambaye anamfagilia boxer mwenzake. Yaani hawezi kumsifia katika hali ya kama anamuogopa. Lazima mtu aongee uhalisia wake. Kama mtu hana anachokipata kwa bondia anasema tu. Mohamed Ali alikuwa anatukana watu. Sio ajabu mimi kusema na nafasi kubwa kuliko boxer yote. Yaani najivunia kwa sababu nimetumia nguvu, nimepoteza muda, lakini naiona thamani yangu, kitu gani nimefanya. Sio rahisi kama mtu mwanaume akapiga mtu Ulaya aje, watu wanaenda mara ngapi, wanarudi hatujui. Sio rahisi. Kwa hiyo lazima nijikubali.
Kuna watu wanakwenda nje wanarudi kimya kimya hapa ndani.
Kila siku, kila siku, kila siku watu wanasafiri. Yaani mtu kajitahidi kafika raundi ya 4 tu.
Shughuli imemalizika.
Anapigwa KO anarudi, lakini hujui chochote. Lakini mimi nimeenda nje nimefanya vizuri mara mbili. Kwa hivyo kwangu ni fahari kwenye moyo wangu kwamba nafanya na inawezekana, na imeshaniaminisha hivyo kwenye moyo wangu. Kwa hivyo na maana naposafiri tena napigana kadri ya uwezo, kwa sababu najua nina nyuma yangu kuna watu wengi wananiangalia. Kwa hivyo mimi nikisema hivyo sidharau kari ya mtu, lakini pia wanapaswa watu waheshimu nilipo, kwa sababu kama laiti ingekuwa pananunuliwa kwa pesa hapa nilipo, tungekuwa sio Mwakinyo mmoja, wangekuwepo watu wengi. Kwa hiyo ingie katika akili wa watu hivyo.
Unajifunza kwa kiasi gani unapokuwa unatazama mapambano ya kwetu?
Sijifunzi sana, lakini inaniingia kama kuna haki ya kupambana kadri ya uwezo ili kuona vipi tunaweza kuweka sawa pale palipokosewa, kwa sababu ukweli usiopingika, kuna vipaji vingi, watu wako bora, kila mtu kwa nafasi yake. Hayo masuala ya Mungu kampandisha huyu kamshusha huyu ni wakati wake, nafasi yake, lakini watu wana nafasi, wanajua. Kwa hivyo naamini kama tukipata nafasi, mimi nikipata nafasi kwenye promotion yangu kufika huko ninapowaza kufika, boxing ya Tanzania naweza kuifanya ikawa juu sana, kwa sababu kuna vitu vingi haviko sawa. Sitaki kuvieleza kimoja kimoja kwa sababu bado na mimi niko kwenye system, lakini bado, lakini watu wana uwezo, watu wana uwezo. Ila inanipa nguvu kuona sasa hivi kama kuna pambano watu wana utayari. Yaani kwa mfano leo sijui mikoa mingine, lakini kwetu sisi ukisema Mwakinyo wanapigana, yani watu wanakuwa na tarehe ile akilini kuliko tarehe za mishahara yao. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa.
Na nathamini hilo. Kwa hivyo naamini ni kwa watu wengine ni hivyo. Kwa hiyo inabidi hii boxing ipo na kila mtu awe na mtu anayempenda ili kuifanya boxing kukua.
Kuna vijana ambao ukiwatazama sasa hivi kwenye game unasema namuona Hassan Mwakinyo huyo, baada ya miaka 5 miaka 10 anaweza akasogea pale.
Wapo wengi nyumbani, lakini nikiwataja hapa watu hawatonielewa kwa sababu hawajui. Lakini kwa hapa Dar es Salaam bondia ambaye namuona yuko nyuma yangu au yuko mbele yangu pengine kwa sababu labda tu mimi najulikana kuliko yeye, Tony Rashid.
Tony Rashid.
Kwa sababu nimekaa naye kwa muda mchache, nimeona ana discipline, sio tu discipline ya kuheshimu watu, lakini kuheshimu kazi kama ambavyo mimi naiheshimu. Boxing mimi ni 80% ya maisha yangu. Yaani ukitoa vitu ninavyovifanya kwa kawaida ya maisha yangu yote ni boxing. Sina biashara yoyote. Yaani kwamba vitu vingine nafanya, mitikasi mingine ya kuingiza hela, lakini sio kama baada ya pale utanikuta kuna sehemu nipo nafanya kitu kingine tofauti mbali na boxing. Boxing mimi ndio maisha yangu na ndio naililia kwa sasa. Tony Rashid naye maisha yake sijajua ni asilimia ngapi, lakini boxing ina nafasi kwake na anaamini sana katika mazoezi, anaamini sana katika uwezo wake. Na pambano lake la kwanza alishinda South Africa, pambano langu la kwanza nilishinda Botswana. Kwa hivyo najiona ndani yake kutokana na vile anavyokuja na namna tunavyoishi. Kwa hivyo namuona Mwakinyo mule ndani.
Tumekuwa na TV kwa sasa, boxing inaonekana nchi nzima na wako watu ambao wanafuatilia nje ya nchi. Imechangia mpaka sasa kwa kiasi gani pengine kuutoa mchezo kule ulikokuwa gizani unachezwa huko na sasa unachezwa mbele za watu, watu wanapata nafasi ya kuweza kushuhudia mapambano?
Imechangia pakubwa sana katika nyenzo tofauti, siwezi kukumbuka zote kwa sababu kila mtu atakuwa anaona kwa namna yake. Lakini cha kwanza, kipindi cha nyuma ilikuwa mabondia wanaletewa mabondia ambao sio viwango vyao. Yaani mtu yuko kwenye game miaka 5, 10 anacheza na mtu ambaye yuko kwenye game mwaka mmoja. Kuna vitu vingi amemzidi. Lakini sasa hivi ukipanda ulingoni, yani watu wanajua kabisa huyu kapanda na kileja, yani yule sio bondia. Anajua kwamba huyu sio bondia, huyu kapigwa ili pambano. Marefa tu wameleta, yani ile inafanya, kwa hiyo inawaingia watu polepole. Baadaye tutatoa elimu sasa ya kuangalia mabondia kwenye mitandao kwamba anapigana na nani kwa nafasi gani. Sababu kuna watu wanaaminisha watu kwa wao ni bora zaidi, lakini hawajapata nafasi. Lakini kumbe ule ubora wao wanacheza na watu wa karibu yao, watu wa gym zao. Je, ubora wake unaonekana vipi akicheza na mtu kutoka sehemu nyingine tofauti ambayo sio sehemu yake na mtu ambaye ana njaa kama yake? Unaona? Kwa hivyo watu wanaanza kuielewa boxing ya Tanzania. Tunaenda, kuna misukosuko, migogoro, panda shuka, lakini tutafika sehemu moja tutaelewana tu, tutaelewana. Hicho ndo na imani nacho zaidi.
Kuna pambano gani ambalo unalikumbuka unasema pamoja na kuwa ulishinda lakini unadhani linapaswa kuendelea kubakia kuwa pambano lako bora kabisa la muda wote?
Yako kama matatu hivi au manne, lakini pambano bora kwangu ambalo yule bwana nilishawahi kuliongelea kwenye gazeti siku moja, akanipigia simu akacheka sana, akaniambia wewe ni champion kweli, kwa sababu champion hautakiwi kuwa mnafiki, yani kama uliumia sema uliumia. Kuna bondia yuko Moshi anaitwa Alibaba Ramadhani.
Ndio, Alibaba.
Yule bwana aliwahi kupigana na brother wangu mimi Hamis Mwakinyo ambaye ndio kocha wangu.
Ndio.
Kipindi hicho mimi namwangalia tu kakaangu, alipigana sana hadi kocha wangu mimi alichomoka bega, lakini wakapigana. Yaani walikuwa wakikutana wanapigana sana. Siku moja amekuja Tanga, alikuwa apigane na mtu, yule mtu akamuogopa, hakutokea uwanjani, ikabidi nipewe mimi nipigane naye. Ndio pambano langu la kwanza. Yaani mimi kuna bondia nilikuwa namtaka pale Tanga, wakanambia bwana yule sio hadhi yako, lakini mimi nikawa najiona nina uwezo wa kumpiga. Lakini kumbe siwezi kumpiga kwa sababu ilikuwa ni akili yangu. Baadaye kuja kufanya naye mazoezi nikagundua yule bondia ana kitu tofauti kuliko maboksa wote Tanzania. Anaitwa Alan Kamote. Sasa Alibaba Ramadhani nilivyokuja kupigana naye ulingoni, ilikuwa ndo pambano langu la kwanza. Ndio ilikuwa mechi ngumu yangu ya kwanza. Yaani nilicheza ile pambano lilikuwa la raundi 6. Nilishinda ile pambano, lakini nilikuwa nikiongea nasikia harufu ya damu, yani inatoka ndani ya mwili wangu. Yaani nimeshinda pambano, lakini nilikuwa nikiambiwa hongera, nikisema asante pia najitonesa nasikia maumivu. Unaelewa? Lakini siwezi kulificha kwa sababu ni kweli. Unaona? Hata yeye mwenyewe anajua. Na interview akiona atanipiga simu, ananiambia bwana nimeona interview kwa sababu unasema kweli, unaona? Kwa hivyo inanipa ujasiri kupigana na bondia yoyote kwa sababu kipindi ambacho sijui ngumi nimekutana na mtu mgumu sana na nikashinda.
Leo na kama miaka 9 10 niko kwenye game, ina maana akili imekuwa kubwa zaidi, uwezo umekuwa mkubwa zaidi, najiamini kwa mtu yoyote yule kusema chochote. Kwa hivyo ni mechi ambayo imekuwa na changamoto sana kwangu sana, na sitoisahau mpaka nakufa.
Ikitokeza uko kwenye ring raundi ya kwanza yani, umepigwa bomba ukakaa, yani kitaalamu nini unafanya pale kuweza kuinuka na kuendelea na game?
Sio raundi ya kwanza, raundi yoyote katika game ukipigwa punch, raundi inavyoanza kila bondia anakuwa na pointi 10. Inachotakiwa wewe ni kupigana kuzilinda zile pointi zako zisishuke. Sijui kitaalamu ikoje, lakini ukipigwa punch ukianguka chini unapunguza pointi nyingi sana. Yaani inaweza ukascore raundi nyingi lakini ukaangushwa mara mbili katika raundi zote na ukawa umepigwa, ukawa umepoteza pambano.
Kuondoa kwenda kupoteza pambano,
Lakini ukimpiga mtu punch akianguka, referee anakuangalia wewe kabla ya kumhesabia aliyoanguka. Unatakiwa wewe urudi neutral corner, ukasimame kwenye kona yako. Sheria inasema referee ndo anaanza kumhesabia bondia aliyeanguka. Akiona hana uwezo wa kuendelea au anataka asimame lakini macho yake hayaonyeshi chochote kinachoendelea pale, anamaliza pambano. Lakini pia ukipiga punch mtu akianguka, haujarudi kwenye kona, umesimama au umeegemea kamba.
umebakia huko unawaita yani watu unatia mshamsha.
No, yani unaweza kuona umempiga mtu punch ameanguka, alafu wewe umeegemea ulingo hivi, referee hahesabu pambano.
Kwa hiyo huyu hata anaweza kukaa hapa hata dakika 10.
Anaweza akakaa hata masaa mawili pale, anarudisha kile, hahesabu kwa sababu wewe umechoka na yule kachoka.
Kwa hiyo umerudi huko kwenye ringi unaonekana umechoka huko.
Umeegemea, unaonekana umechoka, kwa hiyo referee hahesabu. Na kama atamhesabia yule, na maana amefanya kazi yake kinyume.
Okay.
Na yoyote anayepigwa akaanguka, ina maana tayari anaona amefanya makosa, tayari ameshapoteza point. Kwa hiyo raundi hizo zimebaki 6, zimebaki 4, zimebaki 3, lazima na yeye anataka akuangushe au akupige zaidi aweze kurecover zile point zake. Kwa hiyo usifikirie kama unaweza kumwangusha tena uliyemwangusha, kwa sababu na yeye anataka akuangushe. Kwa hivyo ukipata nafasi jaribu kuitumia.
Sasa hii akili ya kujua kwamba mtu umempa punch amekaa chini, utoke pale uende kwenye neutral point ili referee aweze kumhesabu, wewe unaipata wapi?
Mimi kuna wakati naweza kucheza na bondia labda hatari, ikitokea nimempiga katika zile tekniki zangu ameanguka na nimehamaki, kocha wangu ananikumbusha rudi neutral corner. Sasa kama sielewi, nimechanganyikiwa, wakati mwingine unajaribu hata kupiga ulingo, ni makosa, lakini kutetea haki zangu, anajaribu kupiga ulingo kuniambia bwana rudi neutral corner, narudi neutral corner, nasimama, anahesabiwa huyo. Sasa nchi za watu, mtu anataka bondia wake ashinde, umempiga panchi bondia wake chini, hakuna atakaye kuambia rudi neutral corner, watakuacha tu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unapaswa kujiongeza.
Unapaswa mwenyewe ile elimu iwe katika akili yako, kwa sababu kuna, kwa mfano ile pambano langu la Uingereza mimi nilikuwa nimeona jamaa yule raundi ya kwanza kashapotea. Kwa hiyo wakanambia tulia, nikamwambia hakuna cha kutulia, mimi naona nishamvuruga yule. Raundi ya pili ikija mimi nafunguka tena, kwa sababu bado siamini kama sekunde 30 zinamtosha yeye kurecover. Mimi nikija napiga tena nyundo namaliza pambano, na ndio ilivyokuwa. Kwa hivyo naamini sana katika kupata nafasi, sipendi kuipoteza. Lakini pia ni sheria ambazo maboksa unatakiwa wengi tuwe tunazijua. Refari akifanya kinyume na mapenzi, baadaye anaweza kupoteza kazi yake.
Wako sehemu kubwa ya mashabiki wa mchezo wa ndondi ni kama hawaamini zaidi kwenye points. Yaani wanataka mpige mtu adondoke chini akae. Wewe unapoenda kwenye pambano kama hili ambalo unaenda kupigana Ijumaa, kipi ambacho unadhani kinaweki zaidi kwako? Kumtandika mtu KO au kumvutavuta kidogo aweze kusogea? Kutoa burudani, yani watu wa enjoy yani.
Mimi kuna wakati inategemea tu. Mi mechi zangu nyingi kwa napenda kupiga mtu raundi ya kwanza, ya pili, watu wakawa wanahisi kama baba unaweza kuwa unabahatisha. Sasa kuna muda unaamua tu kuonyesha ile professional yako, yani una utaalamu gani na boxing. Mara nyingi napenda kumwahidi mtu bwana nitakupiga knockout, alafu nampiga knockout. Ile ni professional, ile ni uwezo. Maboksa wengine wanasema knockout inakuja automatic. Mimi siamini katika hiyo. Knockout inatengenezwa mazoezini. Unanisoma? Kwa hivyo mimi bondia kukubali ngumi zangu nitampiga knockout hata kama nafanya mazoezi mbinguni. Yani nitampiga knockout.
Kwa sababu ya jinsi ninavyo train. Si train kishikaji, na train kinyama kweli. Unaona? Lakini kuna wengine kutrain kwao hawatrain kinyama. Kwa hiyo mtu anaweza kumaliza kwa point. Lakini mimi siamini bondia yoyote kama kuna ngumi zangu zitafika kama vile ninavyozifanya mazoezi ukapatikana salama. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo hata bwana anayekuja ni mzuri kwa sababu ana footwork, anatembea, alafu anapiga long jab, yani anapiga jab mpaka anasimama na vidole, anapiga mbali. Lakini akisogea karibu tu akiruhusu nimuonyeshe shani ya Mungu ile niliyokuwa nayo, kwa maana atanimaliza mapema.
Bana, taarifa ndio hiyo, mzigo unaweza kukatika mapema zaidi. Hii ni Sports 120 ya TVE. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, baba mzungu. Niko na Hassan Mwakinyo. Labda kwa uchache tu, wapenzi wa boxing wako hapo wanakutazama Hassan Mwakinyo. Pambano lako Ijumaa ndio hii hapa. Nakupa nafasi waeleze chochote, waite waje kujia kwa wingi, ziende zikapigwe ndonga.
Kitu ambacho napenda kuongea kwa mashabiki zangu, waje kwa wingi, kwa sababu sio kunisapoti tu Mwakinyo, ni kusapoti boxing yetu ya Tanzania kuifanya ikue. Unaweza ukawa hunielewi mimi, lakini kuna maboksi wengi, kuna kina Tony Rashid, kuna kina nani, kuna watu wengine ambao ndio mabingwa wetu wa kesho. Kwa hivyo wingi wa watu kuwepo ndio kusapoti event yetu na kufanya waandaaji wasichoke, sponsor wasichoke, kufanya boxing yetu kidogo nayo kuwa kama nchi nyingine South Africa zilizoendelea, lakini pia kwa katika nafasi za watu ambao wamewahi kufanikisha kutoa mabingwa wakubwa. Kwa hivyo tunahitaji support za watu kwa sababu sisi ni Watanzania, tulikuwa na uwezo wa kwenda kulifanya Namibia hili pambano, kwa sababu kwa nafasi yake yule bwana sio bondia wa kuwa akiamua kufanya event anashindwa, lakini tumeiheshimisha nchi yetu, tunataka kuitangaza nchi yetu, yani kwamba Marekani ikisema jamaa kapigwa knockout wapi na Mwakinyo Tanzania, ni nafasi, ni fahari kwetu. Lakini pia ni kuwafunza wale Mwakinyo wengine wadogo kuona vinawezekana. Yani baadaye utakuja kushangaa kuna mtu anakuja kuelezea pambano lako ndo chachu ya mafanikio ya ushindi wake, itafarijisha sana. Kwa hivyo tunaomba support kubwa kutoka kwa watu wetu na kusiwe na matabaka. Yani boxing ni mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine, mtu anaweza kuongea anavyojisikia kwa karia yake, lakini yote kwa yote tunahitaji support. Kwa hivyo watu waje kwa wingi, waje kwa wingi kutusupport event yetu, na mimi naamini sana katika watu kupenda vitu vyao. Katika watu kupenda vitu vyao ndio inatufanya sisi kuwa wazalendo zaidi, inatufanya sisi kuona tunaangaliwa zaidi, inatufanya sisi kukazana zaidi. Kwa hivyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hamu yangu mimi kuwa world champion itanifanya mimi kuendelea kufanya vizuri na kuibeba bendera ya nchi yangu.
Hivyo ndivyo ambavyo tumetamatika hapa ndani ya Sports 120 na Hassan Mwakinyo. Hakikisha kesho unajitokeza kwenda kushuhudia ndonga zikipigwa pale na ushindi unarudi nyumbani, au sio? Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Sports 120 ya TVE, hapa ndiko ambako inakwenda kutia nanga kwa leo.
Yeye ni mtoto sijui kaenda wapi. Watoto wenzake wapo hapa wanacheza, mimi nimechoka. Balotelli! Balotelli! Jamani, mtoto huyu. Balotelli! Ha, nimechoka na huyu mtoto mimi nimechoka. Haya ndugu zangu, tuachane na Balotelli, nishachoka. Balotelli kila siku anajipya. Kwa mfano, mtoto asikii kama nini? Turudi zetu kwenye pointi zetu. Haya, mimi nataka nikupongeze. Bwana Kiduku. Kijana wa Morogoro. Morogoro ilitingishika. Panchi zako ta ta ta. Mambo yakaenda ukambamiza mtu. Nasikia hii mara ya tatu. Wanazangu ndo wanaposema mara ya tatu umempiga Mzaramu mtani wangu. Naye Mzaramu maneno mengi. Tunataka ta ta ta, tunataka mkono. Alafu pia ule mchezo mimi nataka nione watu wakipigana, nataka nione punches zinaonekana hapa kati, cross nini. Mlikuwa mnashikana shikana sana. Aya sawa. Mwingine mara akaangushwa chini, mwisho wa siku Kiduku umeshinda, hongera bwana. Lakini sasa Kiduku wewe na wewe mbona unamtaka sana Mwakinyo? Mwakinyo unajua watu wengi hawajui. Mwakinyo haogopi kupigana na Kiduku. Mwakinyo wala haofii kupigana na Kiduku. Lakini mwenzio huyu kashapanda ndege, ana brandi yake kaitengeneza miaka 10. Balotelli! Miaka 10 mwenzio kaitengeneza brand. Ile brand si mchezo mchezo.
Unataka kupigana na Mwakinyo? Eh? Na wewe jitahidi, pambana, jipandishe huku chini. Ukijipandisha Mwakinyo utakutana naye level za juu. Mwenzako akishazoea kupanda ndege. Najua Morogoro wewe ndo kiboko ya wote. Lakini kwa Mwakinyo mimi tangu nakuwa na mwana Mwakinyo, Msambweni, Mikanjuni, mtu wa tata. Unajua Tanga sisi ngumi kuna kina Mwambea, Abedi Kora. Yaani sisi kule ngumi ndo kila kitu. Mimi mwenyewe naziweza za kupiga, za kupunch, za kuingiza nini. Yaani usifanye masaa na Tanga. Sasa kama unamtaka Mwakinyo, baba jipange. Pandisha brandi yako, ikuze brandi yako. Wewe pambana huku, pambana, mkutane juu kwa juu. Mwakinyo umpati baba. Lakini unajua juzi umenikalishia mtu. Mzaramu anaongea yule. Yaani Dar es Salaam ingekuwa pashikiki. Sisi tena wazamiaji tena ingekuwa watu walikuwa ushachanga kidira, wataka kuvaa vidira Wazaramu. Akaja mtu wa Morogoro mfupi afu kibausa kimejaa chali. Sasa mimi naomba siku moja irudiwe, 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 irudiwe tena. Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Tafurahi. Lakini kama unamtaka Mwakinyo baba, tengeneza brand, pandisha brand, jitahidi. Mwenzako katengeneza miaka 10, usifanye masiara. Usifanye masiara miaka 10 kutengeneza brand afu wewe unataka ganda la ndizi uje tu pambane na Mwakinyo uonekane na wewe umeshinda. Hapana. Tengeneza brandi tukuone na wewe unapanda. Mteremko hapa hakuna. Mwakinyo kama Mwakinyo hivi Tanga moja hii. Pa pa pa